مدينة دمشق وإسقاط الطاغية بشار الأسد وإطلاق سراح جميع.
Muungano wa waasi nchini Syria ukiongozwa na kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham hapo jana Jumapili walitangaza kuichukua Damascus katika mashambulizi ya radi na kupelekea Rais Bashar al-Assad kukimbia na kumaliza miongo mitano ya utawala wa Baath nchini humo. Taarifa ya kuondoka kwa Rais Assad imekuja chini ya wiki mbili tangu kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham likiongoza muungano wa makundi mengine ya waasi lilipoanzisha kampeni yake ya kuuangusha utawala wa zaidi ya miongo mitano wa familia ya Assad. Kufuatia hatua hiyo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kwamba anastahili pongezi kwa kuanzisha safu ya matukio ambayo yamesababisha hatimaye kuanguka kwa ghafla kwa serikali ya Bashar al-Assad huko Syria. Netanyahu amepongeza mapinduzi hayo na kutaja siku ya jana Jumapili kama siku ya kihistoria wakati jeshi la Israeli likichukua udhibiti wa ukanda uliozuiliwa au buffer zone kwenye mpaka wa nchi hizo mbili. Wakati wa ziara ya Mount Bental kwenye mpaka wa Israeli na Syria hapo jana, Netanyahu amesema kuwa hiyo imekuwa ni siku ya kihistoria katika historia ya Mashariki ya Kati na kwamba utawala wa Assad ni kiunganishi cha msingi katika mhimili wa uovu wa Iran na serikali hiyo sasa imeanguka. Netanyahu amesema hayo ni matokeo ya moja kwa moja ya mapigo ambayo Israeli iliyaelekeza kwa Irani na Hezbollah, wafuasi wakuu wa serikali ya Assad, akimaanisha miezi 14 ya mapigano dhidi ya Iran, Hamas, Hezbollah na washirika wengine wa Iran tangu Oktoba 7, 2023. Ameongeza kuwa hatua hiyo imetengeneza majibu yenye mnyororo wa furaha katika eneo la Mashariki ya Kati kwa wale wote ambao wanataka kuwa huru kutoka kwa serikali kandamizi na ya udhalimu. Netanyahu amekumbushia sera ya miaka ya nyuma ya jirani mzuri ambayo Israeli iliifuata kwa muda mrefu wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria, akisema Israeli ilitoa matibabu kwa maelfu ya Washami na kupeleka maelfu ya bidhaa za kibinadamu nchini Syria na kwamba mamia ya watoto wa Syria walizaliwa ndani ya Israeli. Netanyahu amesema kuwa kwa kuendelea mbele Israeli itafuata sera kama hiyo ya kutoa misaada ya kibinadamu kwa raia wa Syria huku ikijizuia kuwa sehemu kubwa katika mzozo wa ndani ya nchi hiyo. Waziri mkuu huyo wa Israeli pia amesisitiza kwamba Israeli inanyoosha mkono wa amani kwa jamii za Wadruze, Wakurds, Wakristo na Waislamu wa nchini Syria. Hata hivyo, Netanyahu ameonya kwamba wakati anguko la Assad linaleta fursa mpya, pia linaweza kubeba hatari mpya. Hivyo anachokifanya kwanza ni kulinda mpaka wa Israeli, akisema eneo la ukanda uliozuiliwa au buffer zone limedhibitiwa kwa karibu miaka 50 kwa makubaliano ya mnamo 1974 ya mgawanyo wa vikosi vya pande mbili, lakini sasa makubaliano hayo yameanguka na askari wa Syria wameachia nafasi zao. Netanyahu na waziri wa ulinzi Israel Katz wameliagiza jeshi la Israeli IDF kuchukua eneo la ukanda wa Bafa na kuongeza kuwa Israeli haitaruhusu vikosi vyovyote vya uadui kuanzishwa kwenye mpaka. IDF inachukua udhibiti katika ukanda uliozuiliwa, yaani buffer zone, na inachukua pia udhibiti wa upande wa Syria wa mlima Hermon. Vikosi vya ulinzi vya Israeli vimesema kwamba vimepelekwa katika eneo la Bafa, lakini havijatoa maoni ya ndani zaidi juu ya nafasi maalum. Vikiwa vimejumuishwa kwenye harakati katika ukanda huo, askari kutoka kitengo cha Shaldag Unit wa jeshi la anga la Israel wamekamata upande wa Syria wa mlima Hermon na vimesema kwamba havikukabiliwa na upinzani wakati wa operesheni hiyo.
IDF imesisitiza kwamba kupelekwa kwake katika eneo la Bafa kati ya Israeli na Syria ilikuwa ni hatua ya kujihami na ya muda wakati machafuko nchini Syria kufuatia kuanguka kwa serikali ya Assad. Kulingana na wanajeshi, askari walipelekwa kwa nafasi maalum za kimkakati katika eneo la Bafa ili kuzuia watu wenye silaha wasiojulikana kuwa katika eneo hilo. Mwishoni mwa juma, watu wenye silaha walionekana katika eneo la Bafa pamoja na wakati wa tukio ambalo kituo cha Umoja wa Mataifa kilishambuliwa. Wakati huo huo, wanasiasa wa nchini Israel wamepongeza hatua za uwezekano wa kukombolewa kamili kwa eneo la Mashariki ya Kati kunakotokana na kuanguka kwa serikali ya Assad. Wakati akitembelea mpaka wa Israeli na Syria, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amepongeza hatua hiyo ya kuangushwa kwa serikali ya Syria, akiitaja kama ni pigo kali kwa mhimili wa uovu wa serikali ya Iran. Amesema kuwa mikia ya pweza inakatwa mmoja baada ya mwingine, akimaanisha kwamba ushawishi wa Iran juu ya Mashariki ya Kati kupitia vikundi vyake vya uwakala ambavyo ni pamoja na Hezbollah huko Lebanon na Hamas huko Gaza vinazidi kuangamizwa. Akiapa kwamba jamii za Israeli za milima ya Golan zitabaki salama wakati wa vuguvugu nchini Syria, Katz amesema Israeli imedhamiria kutoruhusu kujirudia tena kwa hali ya Oktoba 7, 2023 na kwamba sio tu kwenye milima ya Golan bali na mahali pengine popote. Naye mwenyekiti wa Umoja wa Kitaifa Benny Gantz amesema kwamba sasa ni wakati wa Lebanon huru na Syria huru kutoka Iran, na kwamba sasa Iran imedhoofishwa na vita vya zaidi ya miezi 14 dhidi yake na washirika wake. Akihutubia waandishi wa habari pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa Uri Kelner kwenye milima ya Golan kando ya mpaka na Syria, Gantz amesema kuwa kuanguka kwa serikali ya Assad kunaashiria kugeuzwa kimkakati kwa Mashariki ya Kati yote. Gantz ambaye ni mkuu wa zamani wa wafanyikazi wa IDF amesema kwamba Irani sio msaada wa kuaminika kwa washirika wake wa kikanda, akibainisha kuwa Hezbollah imeharibiwa vibaya na ushawishi wa Iran umekuwa ukidhoofika huko Lebanon na Syria. Ameongeza kwamba Israeli inahitaji kuendelea na shinikizo juu ya Iran na wanahitajika pia wanaharakati wa kieneo huko Syria na Lebanon ili wajikomboe wenyewe kutoka kwenye makucha ya Iran. Naye kiongozi wa upinzani nchini Israel Yair Lapid amesema sasa ni muhimu zaidi kuliko hapo awali kuunda muungano wa kikanda wenye nguvu wa Israeli na Saudi Arabia pamoja na nchi zilizo kwenye makubaliano ya Abraham ili kushughulikia kwa pamoja hali ya kutokuwa na utulivu wa kikanda. Lapid amesema kuwa mhimili wa Iran umedhoofishwa sana na Israeli inapaswa kujitahidi kufanikiwa kwa kina kidiplomasia ambayo pia itasaidia kushughulikia changamoto huko Gaza na Ukingo wa Magharibi. Walakini pia ameonya kwamba Israeli lazima ikaribie kwa uangalifu na uwajibikaji wenye hali ngumu nchini Syria, na amewaonya maafisa wa Israel dhidi ya taarifa zisizo za lazima ambazo zinaweza kuishinikiza serikali mpya ya Syria kwenye njia ya tofauti.
يا دمشق، قادمون يا دمشق، قادمون يا حماة، قادمون يا حماة.
Diktatörlerin sonu budur.
على تحرير مدينة دمشق وإسقاط الطاغية بشار الأسد وإطلاق سراح جميع.
Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.